Hello everyone, karibuni katika channel yangu ya Mshana the Blacksmith, na mimi hapa ndo Mshana the Blacksmith mwenyewe. Sijui niweke kamera vizuri. Karibuni katika channel yangu ndugu zangu. Leo kuna topic ambayo nataka niongelee kidogo, ambao sasa hivi ni bado kuna kiza, nimeacha usingizi, nimekuja kuongea hapa kwa sababu hii topic ni very sensitive, very emotional, na topic ambayo kwangu mimi ni topic ambayo I've been want to talk about this. Nimetaka kuongea kuhusiana na hili kwa muda mrefu sana, lakini leo nimeamua nije kuongea na topic ambayo ni very sensitive kidogo. Guys, leo nataka nizungumzie kuhusiana watu wengi wanavyotuona hapa tunapambana, life is so good. I mean, life, I mean, kama unapumua, una afya, Mungu amekujalia unapata kipato fulani, life is so good. You don't need to be like a Bill Gates or Elon Musk to say life is so good. Life is so good, alhamdulillah. Life is so good, alhamdulillah. Namshukuru Mungu kwa hapa, kwa hii step tuliofikia. This has been a huge step for me. A huge step coming to America, walking to America, it's been a blessing. Ni blessing jamani. Na nitakuwa na mix Kiswahili na Kiingereza kwa sababu ya reason kama ninavyoongea kila siku. Kuna watu wanaangalia video zetu. Ni blessing. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nimetoka mbali sana sana. Kuna watu wengine wanadhani labda mimi tu nimeamka papa nimekuwa Marekani. I never woke up in America. I had a life before coming to America. Umeona? I had a life before coming to America. Na hiyo life ambao before coming to America, that's life that's before coming to America, that's the one I want to talk about. And I want to talk about the people that helped us to be here. There was two strong people, strong women that I want to talk about. Always I've been talking about. One, my mom, and the other is my wife. Kuna wanawake wawili ambao life yetu kabla kuja Marekani, wamepambana sana mpaka leo tupo hapa. Lakini katika hawa watu wawili nataka nimzungumzie mtu mwanamke mmoja ambaye amepambana, amejitoa, kama kuna siku alikaa na akalia na nini kwa ajili ya kupambania watoto wake, kwa ajili ya kumpambania mwanae. Nazungumzia mama yangu. Nazungumzia mama yangu. Leo nataka nimzungumzie mama yangu, na hii video ni dedicate kwa ajili yake. I want to talk about my mom today. I know people, they just see me on the videos, just vlogging around in America. Life is like amazing, like a butterfly, like a baby, like a, no, you know, all this beautiful about America. I'm Mshana the Blacksmith, but I had a life, and there was somebody, there was people behind my life, and there was somebody behind my life, which was my mom. Mama yangu alikuwa nyuma maisha yangu all this time. She was there behind all my life, all this time until now. Everybody can see Mshana the Blacksmith in YouTube and Mshana the Blacksmith in America, but she was been there. You know, I was talking about my wife all this time, but I never specifically talk about my mom. So I want to make this video for her. Jamani, muda wote huu nimekuwa, kuna baadhi ya muda nimezungumza sana kuhusiana na mke wangu kunipambania mpaka kufika hapa, lakini sijawahi kuzungumza specifically. Nishawahi kuzungumza kuhusiana na mama yangu, lakini sijawahi kuzungumza specifically kuhusiana na mama yangu Kiasi gani part yake amecheza mpaka leo watu wanaiona, wanamuona Mshana the Blacksmith hivi on YouTube, on vlogging everywhere in America. Mama yangu ni katika wale mama au katika wale wanawake ambao ni wapambanaji sana, wanawake mashujaa, wanawake majasiri. Jamani, mamangu ni, she was a single mom and she still is. She's still a single mom. She's been a single mom, I think, since I was, I don't know, I was very small, I was very young. I don't know. I don't know. I don't remember. Imagine, I don't remember which age I was since my mom, she started being a single mom. Okay, ni imagine kwamba jinsi gani mama yangu ni mpambanaji na katika miongoni wa wale ma best mother in the world, katika miongoni mwa mama bora katika hii dunia ni mama yangu. Na can you imagine, siwezi kukumbuka hata mwaka gani au nikiwa na miaka mingapi mimi mama yangu ameanza kuwa single mom. Ameanza kuishi maisha yake peke yake katika umri wangu nikiwa mimi mdogo sana. Sikumbuki hata miaka mingapi. It means a lot. Like, my mind doesn't even remember the age. She was a single mom. Lakini she was still there fighting for us. I'm talking about us because there was my young brothers. I'm a firstborn, but there was young brothers coming after me. They came after me. Lakini mama yangu, nazungumza kuhusiana na sisi kwa sababu nipo na ndugu zangu ambao wananifuata nikitoka mimi ni mtoto wa kwanza. Lakini mama yangu amekuwa mtu wa pale, amepambana. Unajua katika mama zetu ambao pengine wakikaa peke yao wanalia wanavyopitia, lakini wakija mbele ya watoto wao they smiling, everything is okay, they are so strong, no? I mean, I'm sorry guys, video kidogo ni sensitive. Mama zetu yani wakija mbele yetu wana tabasamu. That's why I think people, they think me I walk wherever they see. You never you remember I told you that people, they tell me at work here, I'm working in America, they like compliment me and they tell me like, you have a strong, I mean, you have a beautiful heart. You're so kind. But we learned this from our mothers. I learned this from my mom. She's very strong. She's smiling on you. She just say everything is okay. But behind her back, she have a lot of stabs, a lot of knives, a lot of pain. And that's how I grew up to understand and know and learn from her. When I was at my work, I'm a best guy. I'm a very, very good, like, I have a huge vibe, smiling at customers, smiling all the time. But behind, life is just surreal. Jamani, nitakuwa na mix Kizungu na Kiingereza na Kiswahili kwa sababu tuelewane wote pande zote mbili wanaoangalia video zangu. Jamani, hii video ni emotion kidogo. Nilikuwa nazungumza kwamba watu kazini mimi wakiniona wananiona vile natabasamu na nini, wananiambia una moyo mzuri, mtu mkarimu hapa Marekani. Lakini hawajui kama hichi tumejifunza kutoka kwa mama zetu au kutoka kwa mama yangu specific. Mama yangu ni miongoni wale mama ambao anapambana. Unajua mama wa Kitanzania, a Tanzanian mom, A Tanzania single mom. Life in Tanzania is real. It's an asshole. You wake up and you don't have anything to eat. You don't know why you're going to eat. You don't know how you're going to make money in Tanzania. Sometimes, in a lot of families. And still, mama zetu wanaamka hawajui pesa watapata wapi, hawajui watapambanaje, wana madeni, they have a debt, they have a stress. I mean, wana madeni lakini still they wake up, our mama is smiling on us. Wanatabasamu. Wanapiga simu, wanasema mama nina shida fulani, labda upo shule. Kama shida yeye anatakika kuja, anakuja, anaacha mambo yake anakuja. Kama shida ya pesa atakwambia subiri kidogo na kutapambania. Alafu labda upo shule na shida, bwana mama nimekwama na kitu fulani na kitu fulani, anakwambia sina sasa hivi, lakini wacha nikutafutie hapa. Ambia basi, I'm trying to remember the memories of my real life in Tanzania growing up. Unaambia basi acha tu, acha tu, sijali. Anakwambia hamna. Atakwambia atakutafutia tu sababu kuna mtu fulani na nini na nini namdai, kumbe hamna. Hana anayemdai, hamna na nini. Anaenda anakopa, anakutumia ili mradi usiwe na stress, usome vizuri, upambane. I'm sorry guys. Mama yangu ni wale mama ambao was very, very strong woman I ever seen. Strong woman I ever seen in my whole life. Mama yangu ni katika wanawake ambao wapo strong sana. Sijawahi kuona ambao sijawahi kuona. Sorry guys. I'm sorry guys, I'm sorry. This is very strong for me. Katika miongoni wa wale wanawake ambao ni wanawake ambao wapambanaji sana, wanajituma sana kwa ajili ya familia zao. To be honest, I never seen my mom crying because she doesn't have something, money or whatever. I never seen her. She act like everything is okay every day, even though it's not. And you know for sure it's not. But you don't have any means to help. Mama yangu ni katika wanawake, sijai of course, yani to be honest, mimi sijai kumwona mama yangu akilia eti kwa sababu kwa reason eti hana pesa, au akilia au eti kwa sababu ana matatizo fulani. Sijawahi. Na unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu always, mara zote mama yangu hataki kuonyesha maumivu yake au anapitia stress fulani mbele ya watoto, mbele yetu. Always atakwambia, usijali, kuna mtu namfanya, subiri nitakusaidia hichi, nitakusaidia hichi. Always she have a reason, I mean means to help. Siku zote ana njia za kutatua matatizo yangu au matatizo yetu. Always she's strong. Lakini unajua kabisa she's not, I mean, unajua kabisa anaonyesha yupo sawa hapa mbele yetu, lakini unajua kama a grown man, unajua kabisa unapoanza kukua ile kupata akili, unapokuwa mdogo huelewi, unaona tu vitu vinakuja, labda unaumwa, mama anakuchukua na kupeleka hospitali, una shida nini, anakununulia vitu, chakula na kunini, shule na nini, anapambana. Kazi yenyewe hana ile kazi ya kusema hii kazi ambayo ya maana, Unajua maisha ya Tanzania, unajua kabisa, lakini unapokuwa mdogo uelewe, lakini unapoanza kukua sasa kuelewa, unaona kabisa mama yangu ni miongoni mwa wale mama ambao wa Kitanzania wanapambana, wale mama ambao usiku sometimes hawalali kama watoto wao hawajala au watoto wao hawana kitu ambacho cha kuendea shule kesho. Yaani hawalali, mchana wanapambana, usiku wanapambana ili watoto wao. Lakini unapokuwa ndio unaanza kuelewa, hey, mama yangu anapambana sana. Lakini ukimuuliza mama, are you okay? She's very okay. She's like, I'm very, very okay. When you ask her, are you okay? She say, I'm very good, I'm okay. But you know she's not okay. Man, she's not okay. She's not. It's very painful to remember those memories. Unajua huko tumeziweka hizo memory chini huku, lakini ukizikumbuka mama zetu jamani, mama zetu hasa hasa sisi wengine tuliotokea katika familia ambazo za kimaskini. Mimi sisemi familia yangu ni tajiri, sisemi. Tumetokea katika familia ambazo za Mtanzania wa hali ya chini kabisa. Na tukizungumzia Mtanzania hali ya chini, sio sawa sawa na Marekani wa hali ya chini. That's a total different thing. Ndio maana kila siku mimi nasemaga, mtu yote ambaye ana nafasi ya kusaidia mwenzake ambaye ametoka katika familia hali ya chini, katika umaskini, amsaidie. Umaskini sio kitu kizuri jamani. Umaskini, poverty is not a good thing. If you can help somebody to acquire something or to get out of poverty, please help. Poverty, just see it on TV. Pray doesn't come to you, doesn't get you. Pray doesn't catch you. Poverty is not a joke. Umaskini sio masiara jamani. And our parents, our mom, they've been there, but still they never give up on us. They still fought for us. Umaskini sio mtu mzuri. Mama zetu wamekuwa katika hiyo hali, mama wa Kitanzania, lakini still wametupambania. Ndio maana anasema kama kuna mtu unamuona kabisa yupo katika hali mbaya kabisa ya umaskini, umaskini sio kitu, na wewe una sehemu au una uwezo wa kumsaidia, please, tafadhali msaidie huyo mtu atoke katika hali ya umaskini. Umaskini sio mtu mzuri. Kama kunamuona kuna mama anapambana, yupo barabarani, anauza kitu fulani, ana nini, anauza nguo, anapambana usiku, utakuta mama zetu Dar es Salaam pale, unakuta mama zetu wanapambana, wanauza labda samaki, wanauza mishikaki, mtu anapambana. Na mama zetu unakuta sometimes anapambana hivyo, ana mtoto kambeba hapo Dar es Salaam, amembeba mgongoni, anapambana usiku, mvua, jua, baridi, usiku, mchana. Mama zetu wanapitia vitu vingi sana kutupambania. Wanapitia vitu vingi vingi sana kutupambania. Na huu ujumbe uende kwa mama wote duniani na sasa wa Kiafrika ambao wanapambania watoto wao.
How many women nowadays, they don't want to be a mom? It's not because they can't biologically be able to be a mom. It's like they don't want it. They abort the pregnancy. They abort and kill their kid, their infants. They throw away their kids. It's not easy to be a mom, man. Sometimes we don't appreciate it. We don't appreciate this strong woman that they decided to be a mom still, even the very, very harsh and difficult situation. Still, they say, I'm going to be a mom. I'm going still to help and raise these children. Doesn't matter what's happening in my life, I'm still going to raise these children and make them have a very good life. Kuna wanawake wengi sasa hivi hawataki kuwa mama, wanatoa mimba, wanawaua watoto wao, wanawatupa watoto wao. Tunasikia katika habari kila siku. It's not everybody, every woman can be a mom. It's not every woman this wants to be a mom. It's not. It's not because of biological problem. It's just because in their heart, they don't feel they are supposed to be a mom. They don't want it. That's why they kill their kids. Tunadhani kila mwanamke anaweza kuwa mama. Sio kila mwanamke anaweza kuwa mama jamani. Ni kwa sababu tu hatu appreciate mama zetu. Kuna wanawake wengi sasa hivi wanapata ujauzito, wanatoa ujauzito. Wanapata watoto, wanawatupa. Wengine wanafika mbali mpaka wanawaua watoto wao wakiwa wadogo hivi. Wanawaua. Lakini tunasahau kwamba kuna wanawake specific ambao wame give up everything in their life in order to be a mom. It's not easy, man. It's not a joke. They give up everything. They sacrifice everything. Their time. They will just enjoy their time with the, no, tunasema ujana. Wanawake wengine wakiamua tu wana sacrifice muda wao ili mradi wawe mama. They have to balance working and being a mom at home. Take care of their babies. They sacrifice a lot of things in order to be a mom. Wanawake hawa wachache sana duniani ambao leo ndo maana video nimefanya kwa ajili ya kuappreciate hawa na mama, hawa mama ambao mama wa kweli ambao wamesacrifice kila kitu katika maisha ili mradi wawaangalie watoto wao, wawakuze watoto wao, wawafanye watoto wao wakue katika mazingira ambayo wana smile every day. Doesn't matter wanapitia changamoto gani katika maisha, still wanajitoa na wana sacrifice muda wao. Anatakiwa apambane, aende kazini huyu mwanamke huyu mmoja, arudi nyumbani, angalia watoto wake, angalia mwanaye, muangalie kama kala, anataka kuogeshwa ogeshwe, anataka hivi hivi, hapo hapo afikirie mwanaye kesho anaendaje shule. And still there is this type of woman, they married to the jerk, to an asshole man. Hawa wanawake hawa sometimes Mungu anapitisha changamoto tena, wanaolewa na wanaume ambao hawajali, wanaume ambao mimi nawaita wapuuzi, yani hawajali, wanamuona mwanamke kama chombo cha starehe tu. Na sio mwanamke nazungumzia hapa, nazungumzia mama. Sizungumzii mwanamke tu, kila mwanamke duniani. Nazungumzia wanawake ambao tunawaita mama.
Doesn't matter the age, because being a mom is not an easy thing. It's not an easy thing. And that's why I make this video, to appreciate all those mom around there, sacrifice, bustling, hustling and bustling, day and night, rain and snow, cold and hot, outside there to fight for their children. Please, when you grow up and when you are in good position, please remember your mom back home. This woman, they even pray for those who believe in God. They pray at night for their children, even though sometimes they don't get anything from their children. It's crazy, man, yeah? It's crazy to be a mom, right? You see that? Hawa wanawake sometimes tunawaita mama, watoto wao sometimes wanakuwa wakubwa, wanakuwa katika position fulani. Please mkumbuke mama yako nyumbani. Watoto wao wanakuwa katika position fulani, alafu baadhi hatuwakumbuki mama zetu. Hawa wanawake ambao sometimes wanapiga magoti usiku, wanamwombea mwanae, anamwombea mwanae. Na sometimes kuna watoto wengine, kuna mama wengine hawapati chochote kutoka kwa wanao, watoto wake, lakini still she wake up at night and pray for their children, for their son and daughter, kwa ajili ya watoto wao. Utaona kuwa mama sio rahisi, ni sawasawa na ni upendo ambao upendo wa kiwendawazimu, upendo mkubwa kiasi gani. Yaani kuna mama wengine hawapati chochote, believe me. Kuna watoto wengine wanakuwa alafu wanawaacha mama zao behind, alafu doesn't care, they just enjoy their life even though their mom been there all this time raising them. Lakini hawa mama bado wanaamka usiku, wanapambana, wanamwombea mwanao. Kwa wale ambao wanaamini Mungu, wanawaombea watoto wao kwa Mungu. Jamani, Mungu msaidie mwanangu alipo, msaidie mwanangu. You know, I believe you understand what I'm talking about. It's not easy, right? Okay, all in all, video ya leo pia nataka nizungumzie jinsi gani how I feel right now to know that I have still a mom living there praying for me, and now I'm in this kind of position trying to appreciate and remember her and say, you know what, Mom, everything will be okay. Video ya leo nataka nizungumzie kwamba sasa hivi nipo katika sio ile position ya kusema eti mimi ni tajiri labda ni kama Elon Musk au kama Bill Gates, hamna. Lakini katika ile position ambayo sasa hivi unaweza ukapata kiasi fulani au kitu fulani ukasema mama, hichi hapa, and everything will be okay. Those time of you hustling for me is over. I appreciate you so much and I love you. I love you so much. I love you so much, so much. Those times that you hustling at night, during the day, it's over. Just keep praying for your son.
Keep praying for your son. It's almost over. Na hii video nataka niseme kwamba mama yangu nakupenda sana. Zile time ambazo umehustling na nini, unajua ndio maana nasema umaskini sio kitu kizuri, kwa sababu kuna times unakuta umeshakuwa lakini still upo around ya mama yako, unamwona mama yako anavyo struggle. I'm talking about myself right now. Lakini unapambana kidogo usaidie hali ya maisha nyumbani, umsaidie bibi mkubwa, umsaidie mama yako. Na kikubwa unachomsaidia kama ikiwa ni swala la fedha ni vishilingi vya Tanzania, shilingi 5,000, 10,000, 20,000. Hapo mna madeni, mna nini, mna nini, mna stress kibao. This is reality, man. Tanzania, this is life happening in Tanzania. Many, many families. Sisi wanadhani watu kutoka katika maisha mazuri au na nini. Sisi tumetoka katika maisha ambayo unapambana kumsaidia mama yako. Hata kama una uwezo kumsaidia mama yako ukiwa Tanzania na katika zile familia tulizotoka, unamsaidia mama yako 10,000, 5,000 ya Tanzania shilling. $2, $3, $4 you help. That's all you can help. How life so, so hard in Tanzania. Some people, they wake up in the morning, they go to work, and they work all day to get $2 in Tanzania or $4. Kuna watu wanaamka asubuhi Tanzania, anaenda kazini, anapambania $2 tu siku nzima apate 5,000, 10,000, arudi nyumbani angalie familia, watoto watatu, mama watu wanazungumzia. Na sisi ambao unakuta mnakuwa sasa unaanza kuelewa maisha, unasema subiri nimsaidie mama yangu, unamsaidia 5,000, 2,000, 10,000, 7,000. Nothing. Lakini ndio maana nasema kwamba unaweza kumsaidia mtu atoke kwa maskini, msaidie. It feels good now kwamba upo katika position ambayo unaweza kusema mama, don't worry, I can help you now. Kuna ile feeling ndani unaifeel kwamba unaweza kusema mama, sasa hivi naweza kukusaidia. Sio kukusaidia 2,000, 3,000 wala 5,000. It feels so good because you know this woman, she's been there all this time. You know what? Even if everything goes wrong, even if nobody care about you, nobody respect you, still your mom, when you go back to her, you are most valuable thing in her life. Hata kama vitu still, hata kama vitu vitakaa vibaya, vitu vitaenda vibaya, maisha yako yatakuwa mabaya, kila mtu atakusema vibaya, hamna mtu anayekutaka. Still ukienda nyumbani, ukienda kwa mama yako, she's welcome you. Anakukaribisha kwa furaha, na wewe ni kitu ambacho cha thamani kikubwa ambacho mama yako ambacho ashawahi kupata. Hata kama hamna mtu anayekutaka tena. Hii dunia ina kila mtu duniani anakudharau. Kila mtu anakuona wewe ni kipande tu cha nyama. No. But your mom, welcome my son, welcome my daughter, welcome my kid, I love you. A huge hug. Anavyokuona, karibu nyumbani mwanangu, karibu nyumbani binti yangu, nakupenda, nakuhug. I know those people, they share the same life, maybe different, but kind of the same with me.
But they don't have their mom alive anymore. Their mom is gone. Najua kuna watu mama zao hawapo tena duniani, wana share feeling kama mimi, labda mama zao wamewapambania, lakini wanakuwa katika position fulani, wanatamani sasa waseme, "I wish my mom was alive, was still alive." Wanatamani mama zao angalau wangekuwa bado wapo hai na wapo katika position fulani, wangesema, "Mama, I can help you right now." Lakini mama zao, they already dead. Sisi ambao mama zetu wapo hai, tujaribu kukumbuka na kuwashukuru mama zetu kwa ajili ya wapambanaji waliotupambania. Mama zetu ambao kama alivyosema, hata kama kila mtu anakudharau katika maisha, kila mtu anakuona wewe, they see you by your color, wherever, like you're Chinese, you're black, you're white, you're whatever, but still your mom doesn't see you with your color. It just see you as your beautiful son, as her beautiful son, as her beautiful daughter, the most smart kid ever happened. That's how love, that's how your mom's loves to you. Haijalishi kila mtu anakuona wewe kwa rangi, anakuona wewe kama Mchina, Mzungu, mweusi. Mama yako hakuoni kwa rangi, anakuona kwa value yako, anakuona kama mtoto smart, mtoto mwerevu katika maisha ya ulimwengu. Na kuna watu mama zao hawapo sasa hivi. Kwa hiyo sisi ambao mama zetu wapo hai, tukae chini, tuwakumbuke mama zetu, tuwashukuru mama zetu kwa kutupambania, kwa kutufanya mpaka leo hivi tunaitwa wanaume. Leo hii tunaitwa mume, husband. We have to be thankful to our mom. Today we are being called husband. We are being called a man, a grown man. Everybody respects you. Everybody say, "Hey, you look so handsome. You look this, you look that. You're kind. You're beautiful. You have a big heart." The reason behind you see us like that is that woman back in the village, that woman back in Africa, that woman back there in the days, she was struggling, bustling, hustling, suffering, sleepless, tireless, go to work. And it's not even work. There is no official work in Tanzania, especially most of families. Not every. I cannot make it as a exclude. I mean, exclusion. No, not every family. There are some family I'm talking about. That's they've been the poverty level, I mean, struggling so hard. This struggling for us to grow up healthful, for us to grow up with the right mindset, healthful, trying to put wisdom in our minds, trying to correct us, to teach us, to raise us, to make sure we are smiling, we're eating every day. So for you now to see us as a grown man, as a husband, as a beautiful co-worker, but we have a story behind us. The story about our mother, the woman that every behind successful man, there is a woman. And most people, they just think about wife. Yeah, it's a beautiful idea.
It's a beautiful idea. Our wife help us so much. But the problem comes when we're talking about our wife so much, we seem like we forget everything about our mother. We forgot. Most of people, they forgot. To be honest, I want to appreciate my mom. I want to appreciate my mom on this video. And it's not just this video. This video is just to motivate every mother there back in Tanzania to keep going, to be a mom. It's not easy to be a mom in Tanzania. Anywhere in the world, I can say. It's not easy to be a mom in general. Doesn't matter where you are. It's not easy. And this video is to motivate all those single mother, all those mothers strong. Either they're single mother or not. Some mother, they're in the relationship, but they're struggling also to be a better wife and better mother. It's not easy. It's not easy. And especially where I grew up, because the way I grew up, I know better. I know more. I know so much there than here in America. I know so much what's happening there. That's why I keep talking about there. It's not easy. And this video is for my appreciating for all mother, and especially specifically to my mother, to my mom. And it's not just on video. I appreciate my mom even out behind the camera. Even behind the camera, I appreciate my mom all the time. All the time, I appreciate my mom, man. My mom, please. God bless you. Please, God bless my mom. Make sure she's smiling every day. Make sure she's healthful every day. And the time will come, everything is going to be okay, my mom. Don't worry. Life is never be easy for you. I know, I know, I know. Life has never been easy for you. For us, when we grow up, but you're still there. You were still there for us. And all these moms in Tanzania, go in Africa, go in Tanzania if you're living in America, if you're living in Western country, Europe, go visit this African country and you'll see how this mother working so hard. Even here in America, people, they work so much, so hard. Sometimes there's women here in America, their mother, they work 2 jobs, 3 jobs in order to just take care of their family. So you can know and you can see how these women I'm talking about, how strong they are. How strong they are. You can see. And all you will say, what about the dad? What about the father? I know there is a strong father out there also. There is a strong father out there also. But trust me, the love comes from the mom is eternal. It's uncomparable. And it's uncomparable. We as a man, we love our family. But the woman, oh my God, they have a crazy love. You know, the mother, they're ready, even the real mother. I'm talking about real mother. They're ready even to sacrifice their life to save their children.
You can see that even animals. The chicken, hen, or the dog, or the wherever, a cat. You can see if you want to touch their kid, their puppy, I mean, if it's a dog, their kitten, if it's the cat, the baby chicken, if you want to touch those children and their mom is around, oh my God, you're dead. How strong they love their children and sacrifice and try to protect. So that's what I'm talking about. You can say, oh, why you don't talk about the dad and father? We're struggling to. Yeah, we are. But man, we have to appreciate this woman. Most of men, we are not ready to die for our kid. No way. They can say that, but when it's come to reality, very, very few men, they have that strong heart. Maybe there is, but very, very few. Very, very few. Out of 10, maybe 2 fathers, they have that kind of feeling and heart. But when it's come to mother, out of 10, I can say all 10. Out of 10 mother that ready to sacrifice for their life is 10. All the mothers in the world, they're ready to sacrifice. Even if you want to shoot them in order to save, they're ready even to be killed in order to save their children. Their children. But when it's come to men, to father, maybe out of 10, maybe it's 2 or 3 or 4, or maybe half, maybe 5, half, half. There is half their father, they just want to be a father. They're very good father. They're smiling, they're hustling, they're bustling, they trying to be with their children. But when it's come to sacrifice their life, I mean, even to die, real death for their children, no way. Half, half, maybe. There is half, they are ready, but half, no way. No way. Kuna mtu anaweza kauliza kwa sababu gani huzungumzi na baba, na labda baba ambao duniani wanapambana. Kweli kuna baba wanapambana duniani. I believe that. Lakini nakwambia maybe katika baba 10 duniani ambao wapo ready hata kufa kwa ajili ya watoto wao, maybe wawili au watatu au wanne mpaka watano. Half half, nusu kwa nusu. Lakini siwezi nikakwambia eti baba zote dunia, baba wote asilimia yote 100 chini ya 100, baba wote duniani eti wapo tayari kufa kwa ajili ya watoto wao. Tunatakiwa tuwe kweli. Sisi wanaume tuna mapenzi, tupo tayari kupambana, kupambania watoto wetu, lakini hatuna hayo mapenzi eti ya kusema eti mpaka kitu fulani kitukute, labda wachache sana. Ndio maana nakwambia inawezekana nusu kwa nusu. Lakini wanawake au mama zetu katika 10, wote 10, wale mama naozungumzia mama katika 10, wote 10. That's why I make this video specific for those mothers. I appreciate my mom. I love you so much, and I appreciate all the mother in this world, and those who wanted to be a mother, but they never got a chance. Now, I appreciate those women also. There's a woman, they crying, wanting to be a mother, but it never happened. Maybe biologically, never happened. But they know they have that a motherhood heart. A motherhood heart. I don't know. That's what I'm calling. I don't know if it's right, it's correct word to say. There is women there. They don't have any kid, but they take care of every kid as if their own kid. There is women, they don't have a babies, but they wish to have one. They're very good heart. They're very soft heart. They have a mother's heart, but they don't have a kid. Kuna wanawake ambao na appreciate pia katika hii video.
Sio mama tu, na wale wanawake wote ambao wameshindwa kuwa mama lakini wangetamani kuwa mama katika maisha yao, lakini hawakupata chance ya kuwa mama, labda kutokana na matatizo yao kibiolojikia au kwa reason tofauti tofauti, lakini wanatamani hata kesho wangepata mtoto ambao akamwita huyu ni mwanangu. Wanatamani wawe mama. Na hawa wanawake wanajali hata watoto ambao sio wao, lakini wanawajali. Kwa hiyo this is video for all the mothers and those women they wanted to be a mother but unlucky, they never been one. So salute for you mothers. This video for you from Mshana the Blacksmith, from me. All the mothers, stay strong, keep fighting, stay healthy, keep that love, hold that love to your kid. Someday, maybe they'll remember you and try to help you back. It's not guaranteed, because there's sons or daughters or kids, sometimes when they grow up, they forget and they become jerk sons. They become jerk daughters. A jerk. But keep praying for them. Keep praying for your children. Keep praying for your kids. Keep praying for your son. Keep praying for your daughter. Still love your kid. I love you, my mom also. And this video was for you. This video was for you. So for everybody who watching this video, they have to know most of sons and daughter you see out there or walk on the street, on the road, fighting. Don't just look at them and think like they're just a piece of meat or whatever. They are somebody's daughter, they're somebody's son, and their mom is praying for them. So mimi nimefurahi sana kuona mama yangu anasema asante, Mungu akuzidishie, kutokana tulipotoka ni mbali na mama yangu binafsi mimi. Na leo una ile nafasi fulani, sio tajiri, lakini una uwezo wa kusema mama, hichi hapa kitakusaidia almost a week or month. Alafu anakuambia Mungu akuzidishie. Sijawahi kufikiria kama maisha yangu, nilitamani na nilikuwa na ndoto, lakini umaskini sometimes unakupoteza hata fikra zako na maono yako yanakuwa yanajaa ukungu. Hujui kama kuna siku wewe siku moja utafika katika position fulani au katika hatua fulani ambao utasema mama, hichi hapa kitakusaidia, na kikawa ni kiasi cha wewe mwenyewe hata wewe kibinadamu ukafikiria ukasema hichi hata mimi ningepewa ningemshukuru. I mean, kushukuru hata ukipewa kidogo unashukuru, lakini kuna kile kiasi ambacho unasema hichi kinaweza kwa kweli kunisaidia kidogo. Sijawahi kufikiria. I mean, kusema kufikiria nitakuwa na uongo. Una zile dreams unafikiria, lakini kusema sasa ndo kinatokea. We are living a dream. I mean, for now. I never knew that I will be here in America, but thank God I'm here right now. And for you, for everybody, they're suffering in poverty right now. They're in poor country, they're suffering with their family, with their mom. Pray to God to get you out of poverty. It's not easy, it's no joke. I've been there. I know how it feels. And never give up on your dreams. Never, never. Doesn't matter who's telling you a nonsense bullshit like you'll never make it, you are just not good enough, whatever it is. No, but I mean, doesn't matter if everybody disrespect you. Just go look yourself on the mirror and say, I love myself. And someday I'll be a good son, I'll be a good daughter.
And I will make it. Doesn't matter what the world's telling me. I know my ability and I will make it. And no one can stop me except God. Only God can stop me to acquire and achieve my dreams, to be a better son, to be a better daughter, to someday to say, you know what, I can help my family, my wife, my children, and my mom. Don't forget my mom. I don't know, most of us, we forget our mom, but don't. And this video is specifically for them. That's why I keep talking about mother. We know we always have a family, we have a wife and children. We know we're supposed to help them, but don't forget your mom. Haijalishi mtu yoyote anakuambia chochote ambacho wewe huwezi kufanya, huwezi kufika, huwezi kutembea mpaka kufika. Unajua pale kuna reason fulani walifika pale, wapo hivi na hivi na hivi, umetoka katika familia hizi na hizi. Mimi nimetoka katika familia ambayo sina ndugu, sina jamaa ambayo yupo serikalini, yupo sehemu yote, lakini leo nipo hapa Marekani. Dreams comes true. It's true. They say dreams sometimes comes true, right? It's not a joke. It's happening. And it depends what's your dream, man. Some people, they think coming to America is not even achieving a dream or like their dream or whatever. It's depend. My dream is it doesn't matter. It doesn't supposed to be the same dream as yours. Pengine ndoto yangu mimi kuja Marekani, lakini ndoto yako sio kuja Marekani. Mimi mafanikio yangu makubwa ni kufika Marekani na kufanya kazi Marekani, lakini wewe unaona sio mafanikio. It's okay. We are different because the way we think and where we come from, we're different. Our achievement, our goals, our success, our dreams, our history, our background, our family, the way we're thinking is totally different. So it's okay to think different. So coming to America for me is a huge achievement and a huge dream comes true. And that's why I'm telling you, whenever you are dreaming of, hold your dream. Someday it will come true. Trust me. Siku moja ndoto yako itakuja kwa kweli. Haijalishi mtu yoyote anakuambia vyovyote. Nenda kajiangalie kwenye kioo, sema mimi ni mwerevu, mimi ni shujaa, mimi nitatoka katika hii hali, na siku moja nitawasaidia wazazi wangu, na siku moja nitamsaidia mama yangu, nitakuwa mtoto bora, nitakuwa binti bora. Jiambie maneno mazuri, na siku moja maneno mazuri utayaona yanatokea katika maisha yako. Sisi wote tulipitia katika. My life is still hustling and bustling still yet. Still tough time. Life never stop happening. Life always happening. Life always continue. Maisha yangu bado yanaendelea, maisha yangu bado yanapambana na kutafuta. Sisemi mimi tajiri. Maisha yangu bado ile ya struggle. Lakini at least I achieve what I wanted. And that's why I'm grateful for that at least. At least nimepata kile ambacho nimekitaka all this time. Kwa hiyo nashukuru kwa hicho, lakini sisemi maisha yangu ni mazuri labda sasa hivi, Lakini nashukuru sasa hivi naweza nikasema mama yangu naweza nika solve kitu fulani nyumbani. Na wewe kama una dream na bado hazijatokea, siku moja zitatokea, usijali. Haya maisha is for everybody. This life is for all of us. It's not just for me. It's not just for Elon Musk. It's not just for Bill Gates. This life for everybody, man. Trust me, my friend. This life for you. Yes, for you. For you, the daughter or the son that are having a dream is for you also.
For you, a mother that you are single mom, or you are in a family that you are struggling and hustling to make it happening, it's for you, mom. It's gonna happen. Haya maisha ni kwa ajili yako pia mama, ambao una struggle ili mradi maisha ya watoto wako yawe sawa, ni kwa ajili yako pia. Kwa hiyo usikate tamaa ukiwa mama, ukiwa mtoto ambao umekuwa unatamani kuangalia watoto wa familia yako, mke wako na watoto wako, pia na mama yako na wazazi wako. Itatokea. Maisha sio kwa ajili ya Bill Gates au Elon Musk au nani au Bakhresa au Mo Dewji, ni kwa ajili ya watu wote. Pray, just muombe Mungu wako, never give up. Everything is gonna be okay. And I hope this video is very helpful for you guys, for everybody, for a mother specifically, and for a son and daughter that trying to help their parents or their mom. And I love you guys. This is my huge message on almost every video. I'm telling you, I love you guys. See you in the next video. And please, sitaki hata kukuomba kusubscribe katika channel yangu leo. Kama utaona umeipenda video, channel yangu, subscribe. Kama hujaipenda, I'm just keep doing what I love. That's all. I cannot force you to subscribe, but I'm doing what I love. If you think this channel is helpful and likeful and beautiful for you, subscribe. If you think this video is good for you, especially if you love your mom, you want to be a good son, you want to be a good daughter, you want to be a good husband, because this all I talk about, love. I mean, like my video, like my video so it can go to most many people. Like video yangu ili iende kwa watu wengi kama umeipenda. Na see you next video. Bye bye.